Mbaya iliyosababisha vifo vya takriban watu 19 na majeruhi 31 katika mkoa wetu wa Mbeya. Ajali ile kama mnavyofahamu ilisababishwa na lori lililokuwa linaendeshwa na mtu mmoja aliyejulikana kwa jina la Muhsin Mganza. Kwa hiyo nimewaiteni hapa nikiwaeleza kwamba yule Muhsin Mganza Gumbo ndio huyu mnayemuona mbele yetu. Huyu ndio dereva aliyekuwa anaendesha ile gari iliyosababisha vifo vya wale watu 19 pamoja na majeruhi yale 31. Baada ya ajali kutokea, dereva huyu alikimbia. Baada ya kukimbia, na sisi kwa kutumia nafasi yetu na mazingira tulionayo na utaalamu tulionayo, tuliendelea kumfuatilia. Hatimaye tulienda kufanikiwa kumkamata akiwa ameshatoroka, yuko Dar es Salaam. Makazi ya Muhsin Gumbo nyumbani kwake, awali alikuwa anaishi Tabata Kimanga kwa babake mdogo, lakini baada ya kutenda tukio la Mbeya alitoroka akaenda kuishi kwa kaka yake maeneo ya Mabibo Mwisho. Lakini kama nilivyowaambia ndugu zangu, Mbeya unaweza ukatenda lolote, lakini hapa uchomoke, lazima utakamatwa. Tumetumia ile tunayojua kila siku, mbinu na ujanja wetu wa kufanya kazi, tukafanikiwa kumpata, na sasa hivi yuko mbele yenu. Tutaandika maelezo yake, tutakamilisha uchunguzi wa mashauri yetu. Baada ya kukamilisha uchunguzi, tutamfikisha mahakamani. Jeshi la polisi kuanzia sasa tumemfutia leseni yake, tumesema leseni yake kwa miezi 6, tutaifuta, hataruhusiwa kuendesha gari aina yoyote kutokana na kitendo alichokifanya cha makusudi. Lakini pia tutamfikisha mahakamani. Kwa hiyo atakuwa amefutiwa leseni ndani ya miezi 6 wakati kesi yake inaendelea mahakamani. Lakini nasema hivi, mshtakiwa aliyoko mbele yetu ametenda, atakuwa na mashtaka mengi sana ninavyoangalia. Kwa sababu kwanza ana mashtaka ya kusababisha vifo vya watu 19, kuendesha gari kwa mwendo wa hatari na kusababisha vifo vya watu 19. Lakini sambamba na hilo pia amesababisha uharibifu wa magari yale matatu manne kwa ujumla wake. Lakini sio hivyo tu, amesababisha majeruhi kwa watu wote 31 kwenye ile gari. Kwa hiyo kesi zote hizi zinakwenda dhidi ya Muhsin aliyoko mbele yetu. Nitoe rai, madereva tuwe waangalifu tunapoendesha magari, hasa kwenye maeneo ya milima, kwenye mikoa kama ya kwetu inayotuzunguka. Kuwa taratibu, tuliza akili yako uende. Katika mahojiano aliyokuwa anayafanya alikuwa anatumia gia ambayo kwa kweli kwenye ule mlima huwezi, mwisho wa siku itakuletea shida tu. Sasa matokeo yake baada ya kuchezea chezea gia zile, ndio maana ika fail brake na ikaenda ikasababisha yale ambayo yalitokea. Sitaki kuyarudia, lakini nataka kuendelea kuwapa pole majeruhi. Mwenyezi Mungu awasaidie waendelee kupona na wapumzike kwa amani wale wenzetu waliotangulia mbele ya haki.